Bendera chuma, mlingoti chuma. Hiyo ni bendera ya klabu ya Yanga ikiwa kwenye kilele cha jengo la makao makuu ya klabu bingwa mara 31 Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini klabu ambayo imetoa ubingwa mfululizo wa CRDB Federation Cup. Hapa ni Dar es Salaam, hapa ni Kariakoo, katikati ya eneo lenye majengo marefu, lakini katikati ya eneo ambalo kuna maduka ya biashara mbalimbali, lakini hapa ndipo kilipo kitovu cha klabu ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Ndio klabu yenye umri mrefu zaidi, lakini ndio klabu iliyochukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara nyingi zaidi, mara 31, lakini ndio klabu ambayo imetoa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini kwenye hizo mara 4 imeifunga klabu ya Simba mara 5 mfululizo, lakini ndio klabu ambayo ndani ya siku 3 imechukua makombe mawili makubwa. Tarehe 25 walimsasambua Simba goli 2-0, na hapo masaa machache yaliyopita katika kisiwa cha Zanzibar walitoka kumpasua Singida goli 2-1. Hapa nilipo unaweza kushuhudia hao unaoona ni mashabiki na wanachama klabu ya Yanga wamejitokeza kupokea paredi la ubingwa, paredi la makombe, paredi la ushindi, ambao ushindi huo umetokea Zanzibar baada ya kumpasua Singida goli 2 kwa duara. Hao ndio wananchi wanaongozwa na mtiania ya ubunge wa Kigamboni Engineer Hersi na mtiania ya ubunge Zanzibar makamu wa rais Arafat Haji. Mimi ni Sike Freddy nikiwa hapa na Madam Jackie the Boss Lady, camera woman bora kabisa ambaye anafanya uone kila kitu na taarifa ikufikie. Mbosso Khan yuko hapa, shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, anakuja kupiga show kwenye jukwaa la ushindi la paredi la klabu ya Yanga. Haya ndiyo mafanikio na mapinduzi ya kiwanda cha michezo na kiwanda cha burudani. Wana mechi wakati mmoja, si kwa ajili ya ushabiki, kwa ajili ya biashara tu, lakini sio Mbosso Khan, lakini pia Dogo Ten yuko hapa, single itapigwa ya kimataifa. Mtazamaji wa Nakivona Sports, mimi ni Isike na hichi unachokiona ni mubashara kabisa kutokea yalipo makao ya klabu ya Yanga. Tunasubiri kumshuhudia Mbosso Khan akifanya show yake, lakini pia tunasubiri msafara unatokea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kuwasili hapa, msafara ambao unaongozwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi na makamu wake Arafat Haji. Wanafanya paredi la kihistoria wakiwa na makombe matano waliochukua msimu huu, ukianzia na Toyota Cup, ukienda kwenye kombe la Ngao Jamii, ukienda kwenye kombe la Muungano, lakini NBC na la mwisho ni CRDB Federation Cup. Nini ambacho unataka kukisikia? Hichi unachokiona, huu ndo unyama ama ndo ubaya wa klabu ya Yanga. Wamegusa, wameachia kwenye msimu huu na wamepata mafanikio yote ambayo unafikiria. Furaha yao unashuhudia ndo hii, kina kula show ya mziki mzuri, lakini pia wakiwa wana muhaha wa kusubiria makombe yao matano ya wasili hapa. Na hicho walichokifanya klabu ya Yanga msimu huu ni kuonyesha wao ni nani katika ushindani wa vilabu kwenye nchi yetu. Ikumbukwe kuwa msimu huu Yanga wamechukua ubingwa wa 4, lakini Yanga wamechukua ubingwa wa 4 wakiwa wamemcharaza Simba mara 5 mfululizo. Lakini sio hivyo tu, wamemcharaza na Singida. Singida amekuwa kama kifungashio cha mafanikio kwenye msimu wa 2024-25, msimu ambao umekuwa na mambo mengi ya kupanda na kushuka. Hivyo basi nataka nikuache hapa ushuhudie starehe, ushuhudie furaha, ushuhudie buraha, ushuhudie tabasamu, ushuhudie kila kitu cha mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kutokea hapa makao makuu. Majina yangu ni Sike Freddy, nyuma ya kamera yupo Jackie, lakini siko peke yangu, nipo na wanangu wa nguvu Abu Ramadhani, Mr. Kot, lakini pia niko na mwanangu Ali Mzuri ambao tupo tangia asubuhi hapa. Kaa na sisi tutaenjoy. Ciao.